Kutokana na baadhi ya watu wanaopata changamoto ya ulemavu, hali hiyo huwafanya kukata tamaa na kushindwa kufanya shughuli yoyote ya kujiingizia kipato na kujikuta wakiangukia kwa ombaomba mtaani. Hali hiyo ni tofauti kwa William Mabula, mlemavu wa macho anayejishughulisha na uchimbaji wa madini, ujenzi pamoja na kupanda kokoto, jambo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi. Leo Jambo FM na kukutanisha na William Mabula mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa mtaa wa Mkoani, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, mlemavu wa macho anayefanya kazi ya kuchimba madini, ujenzi pamoja na kupanda kokoto. Anasema aliamua kufanya kazi hiyo kwa lengo la kumwezesha kupata pesa ya kununua chakula pamoja na mahitaji mengine kutokana na kushindwa kufanya kazi nyingine kwa sababu ya upofu wa macho yake. Mimi ni Constantine James.
Mimi nimeamua kufanya hii kazi kwa sababu ya kunipatia chakula. Ninapofanya hii kazi, ninapochimba haya mawe, ninaponda kokoto, anakuja napata mtu wa kunizamini kunisombea. Ninapopata, Mungu anaposaidia, anapatikana mteja, ninapata chakula. Nagusa kwa vidole, naishika hii nyundo, nikishaikishika ndio nashika na mkono jiwe lilipo naponda, nikishaponda nashika kwa nani nilipoponda, naona kuna kokoto nairushia kwenye rundo. Nachimba, nasikiliza. Nasikiliza kwa masikio, nasikiliza. Nikishasikia tu ka udongo kamedondosha, ninaruka. Nikishakimbia hivyo na mchanga unadondoka na likifusi linashuka. Mimi ni Mungu tu alisaidia, ni Mungu tu alisaidia ili nifanye hii kazi, kwa sababu nilijiuliza kwamba mimi nisipofanya hii kazi, hali tulionayo kwa jamii hii ni ngumu. Masuala ya kwenda unaombaomba tu msaada yashakuwa ni magumu. Unaweza sasa hivi mambo yalishakabadilika. Kuna Wasamaria wema walishagaishi, unaweza ukawekewa hata jiwe kwenye kikombe. Kama wananisikia walemavu wenzangu, ulemavu wa aina yoyote ile, ulemavu wa aina yoyote yule, kama ananisikia ajitahidi atafute hata kazi hata ya kwenda muingizia hata 100 hata kwa siku. Jitahidi atafute hata kazi, hata kwa hata anatafuta mtu hata anamsaidia hata kusukuma toroli hata la maji, ili mradi awe anapata hata 100 kwa siku, ili aweze hata kuwa anapata nani kiasi cha nani jasho lake la halali, anakula chakula cha halali.